It's Sniper E on the beat.
Oi, this one Sara Sara. Oi, the beat is Oi, this one na Sara. Oi, this one na Sara Sara. The beat is
When Jesus said yes, nobody can say no. When Jesus said, when Jesus said yes, nobody can say no. When Jesus
I go Calabar, I see girls with a grab. I go Calabar.
You're in the mix with Mix Master DJ on the ones and twos.
X-Boy
Yamethibitisha macho, lakini moyo unakataa.
The Wingman. The signature voice for today's mixtape artists, DJs, producers, and radio programmers. You are now listening to the icon of Dallas, Trey 9, CEO. Kicking it live on the ones and twos. You're on the mix with DJ Fuck with us.
X-Boy.
He's hated by many, loved by few, respected by all. Bobby Stick. www.djxboy.com.
X-Boy.
Com. In the mix with your girlfriend's favorite DJ, with one hand on the mix controls and the other firmly on your girlfriend's ass. www.djxboy.com. Rocking the house, making the dance floor shake like an earthquake. Broward's very own.
DJ Migo, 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 Migo.
Right, ni wana Golden Minds Television Telefilms PBT Limited Presentation Maniza Shaza by Giri. Wasema nze pale basi kumbe kama kawa, asante sana Joro wako huku na hajui mapenzi ni nini. Sasa hivi manze pale vi kumbe tumeona manze pale vi filamu kemkem manze pale vi kumbe kwa siku nyingi walio manze pale basi kumbe sijui ni mimi niko na story na mapenzi ama ni mimi niko na hamu ya mapenzi ama sijui ni nani amechanganyikiwa kati yangu na mapenzi, lakini waleo manze pale basi kumbe tunaongea kuhusu mapenzi. Asante. Unamcheki pale basi kumbe sasa hivi wafanya zoezi manze pale basi kumbe. Yes, Lahemas ni jamaa tabulikana na jina pale basi kumbe sasa Shiva. Shiva akaweza kuhusika ni kwamba manze pale hivi unasikiaga wale wasee wenye na ambamo wanakuaga na marigo ni huyu jamaa tabulikana na jina Shiva. Na wenye na ambamo huwaga wakipenda dem wanampenda ati kwamba pale basi kumbe hata kama hawamjui hafai kuongea na mtu. Na huyu jamaa na jina Shiva. Asante sana. Kidogo alikuwa na dem fulani hapa na jina Wageshi aliyekuwa pale yuampenda. Na si ati anampenda sababu ashamwambia anampenda. Hawajai hata ongea. Lakini sasa kuona Wageshi ako na mtu na jina Njoroge Masangi, Shiva alisikia vibaya. Haya, yandire. Alafu ako na Ragu. Ragu ni best yake. Ragu anamwambia yani, jamaa wewe mwenyewe pale basi ule demu unasemaga ni wako. Bona pale basi kumbe wako na jamaa. Bona wako na jamaa. Kwa hivyo alimshika Njoroge akamkuja kama ugali ya 10. Joro hii. Kwani kwanyu kwali hakunaga wa mademu. Huyu Joro alitandikwa. Maskini wa Mungu kitu pale basi kumbe bila Shiva kujua ni kwamba already pale Joro Na yule dem walikuwa wamefanya engagement. Sasa hapa ndiko Shiva alikuja kumwambia pale basi kumbe Wangechi, already mimi mwenyewe nakupenda. Ufai kuwa na mjamaa mwingine hapa, sifai kukuona na jamaa mwingine hapa. Noashika. Nisiwahi kuona na mtu mwingine. Haya. Sasa noma ni kwamba Kiki alikumbuka vizuri already wameshafanya engagement na yule kajamaa. Na akaweza kupewa pete ambao pale basi kumbe ni ya kuweza kudhibitisha ni kwamba Wangechi ni mtu wake Njoroge Machangi. Sasa Wangechi kufanya mahesabu akaona oi. Sasa Shiva unasema pale basi kumbe unanipenda na already nishafanywa pale engagement. Wangechi sasa alikuja kuonyesha mabeste zake. Shiva na yeye akaiona ile pete. Kwa hivyo alimkujia Wangechi. Akamwambia Wangechi ni uraika. Yaani tuseme unaolewa na hujaniambia. Eh? Na nilikuambia ninakupenda. Tewene ulimu. Ugaa ni gute. Sema ni ujinga. Ni ulimo. Ni ulimo. Mimi mwenyewe nimeolewa. Mimi ni demu yake Migo saa hii. Saturday hata ndio tunafanya harusi. Saturday na ni siku tatu zimebakia. Saturday tunafanya harusi na Migo. Kwa hivyo ni wachana mimi. Mimi siwezi kupenda. Labda wenyewe hizo madevu ukae kaa Migo. Yai. Yaani unaona niye gwitũ tũrĩ atangaiki. Yaani umeona kwetu sisi ni watangaiki. Kuta ile pete maskini Shiva aliamua ni kuweza kuichukua na aweze kuitupa. Mtazamaji, cheki maneno. Wolololololo yeye. Akamuuma kike kimadharau maskini wa Mungu, kumake sure ni kwamba kumbe ile pete ameichukua na kuweza kuitupa. Hebu tazama mtazamaji, kimadharau akaitupa. Na ile pete jua imetoka pale basi kidoleni mwa mamake huyu dem. Kiasi ni kwamba dem hawezi enda home bila ni ile pete. Wakapatiwa na mamake ati ni kwamba pale basi kumbe uweze kuivisha pale ama iweze kuwa ni engagement. Sasa kairi yetu ilibaki mpaka usiku anaitafuta ni ile pete. Sasa soja ndiye alikuja kumuonyesha we, jitako kama mimi niko cha kifo hapa. Sasa iko hivi. Ukiitafuta hiyo pete mchana mkucha hujaipata. Saidi unafikiria pale basi kubwa unaweza ipata. Lakini akadai siwezi enda home bila ni ile pete. Ilitoka kidoleni mwa mamangu, mamangu alipatiwa na babangu. Babangu naye alikuwa amepatiwa pale basi kumbe na mamake. Hiyo ni pete ya familia, siwezi nikaiacha. Akaambiwa pale basi kumbe enda basi kesho wenye wanafagiaga wakikuja nitaweza kukupatia. Kidogo hivi Wangechi alikuwaga na brother yake na jina Rahul. Aliye starring kwenye kivumbi chetu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wote kufika hapa akapata sistake anataabika. Alafu ameumwa mkono. Venye Shiva akamuuma. No, ni Baramu. Baramu akuruma. Baramu akakuuma. Sasa noma ni kwamba Shiva kusikia ti ama pale Rahul kusikia Shiva ndo na mwenye akamuuma sistake. Aliamua ile pete itapatikana wa leo. Akaenda na sistake manyumbani, lakini akaamua ile pete itapatikana wa leo. Nani ataitafuta? Mwenye akaitupa Shiva. Alichukua kile kiburungo Shiva huaga pale basi kumbe Hamas, ile Hamas akaichukua. Kisha na maana woi gai maskini Mungu Shiva akikamu borigo tofoyo. Kisha na maana toa ujinga hapa. Akaambia hawa mabeste zake Shiva, sikizeni na msikize vizuri. Huyu mzee alimshika sistangu mwenye na bubu already yuko engaged na akaweza action kwamba akatupa pete yake. Sasa jamaa hataki kumchapa Shiva, lakini anamchapa Shiva ndio atafute pete. Ndio pete. Ndiramiona ndio pete. Lakini misali ndio ndiracaria riu. Ndio natafuta sahi. Sali. Tafuta pete. Tafuta pete. Nataka ile pete maskini. Ndio natafuta wavarai. Tafuta pete. Tafuta pete. Pete ni ya sistake na iliwani pete ya mamake. Na jamaa alikuwa kwa ampale alikuwako wakati mamake pale basi kumbe sistake chaletu ama mamake chaletu alikuweza kuipata ile pete. Kidogo hivi aliipata. Lakini Shiva anakuambia amegogwo. Mugogere haujaigogwa mwanaume hapa. Njoroge ugogwo hivi wewe ni kuisha. Kwa ngothi maskini haraka haraka manze pale vini kwa hosi. Shiva aweze kundwa. Ni Tia Manina ambaye pale basi kumbe sasa hivi ndiye Starling ante yani jamaa na jina Shiva.
Please save him, doctor.
Na miongoni mwa wengi ambao pale basi kumbe brother mpenzi mtazamaji wamekuandalia kivumbi kitambulikanacho na jina Bai Giri.
Commissioner, commissioner.
Commissioner wa polisi alikuja pale basi kumbe kumshika pale basi hapa Shiva. Kwa nini pale basi kumbe uweza kumshika mgogojo wangu? Wewe Masaba, sikiza hapa. Huyu jamaa maskini wa Mungu akaja pale basi kumbe kumchapa demu wa wenyewe. Msichana wa bradhangu anamchapa kiasi tu pale basi kumbe kwamba ati pale bi. Wanyina mwenyewe anamtumia mpaka pete ama pale bi anamtupia mpaka pale bi pete yake. Ikawa pale basi kumbe Shiva na familia wenzetu walikuwa ni marafiki. Papo hapo commissioner akasema ubeste wa familia zetu umeishia hapa. Umeonekana pale basi kumbe kumkosea heshima moja kati ya familia zetu. Wacha Shiva kusikia vile. Mpaka babake Shiva na venye walikuwa pale basi kumbe na ubeste na commissioner. Imagine amemtaliki commissioner ama pale Shiva na akadai ni kwamba hamtaki na hamjui. Amemkataa na akasema yeye si mtoto wake. Wacha Shiva aliabua pale Priya yule demu yake anaolewa. Yule yani pale basi kumbe yule kairetu anaolewa. Akadunda kule kwa ile harusi. Yani ye Raia, jina lake ni Raia. Akauliza pale ni nani anamuoa huyu demu? Huyu demu nampenda, ni nani anamuoa? Wacha alijam kusikia Devia. Kusikia ni kwamba Devia anaolewa. Alijam. Alijam kusikia ni kwamba Wangechi ameolewa. Ni ulimo. Mimi napenda demu alafu bwana muoza kwa jamaa mwingine. Ni ujinga. Na hapo hapo hivyo jamaa kadai huo demu wakati nitakapoweza mpata itakuwa pale basi kumbe ni shida na matatizo. Okay basi. Siku zilienda mtazamaji, unacheki pale basi kumbe Shiva yeye ni kimudu kinene. Yaani yeye ni kimtu kikubwa. Kumaanisha ni kwamba pale ashamaliza masomo, yeye ni hustler tu mtaani, lakini juu wazazi wake walikuwa na uwezo, jamaa hakuwa pale basi kumbe yashughulika zaidi na venye na ambako atakapoweza pata pale basi kumbe masomo mazuri na kadhalika.
खत्म हो चुका।
Lakini marafiki zake walikuja kujam zaidi na wakakasirika. Sasa wakadai yule kijana mwenye na baba wakamchapa Shiva ni jamaa tambulika naye na jina Rahul. Na Rahul kesho ijayo anaelekea upande wa Hyderabad. Kwa hivyo wasipoweza kumwadhibu leo itakuwa kuna shida. Akakoboa machinery. Cheki. Sasa Shiva alikoboa machinery ambao wataweza kumwadhibu Rahul.
Okay.
Mwenye ama pale basi kumbe mwenye na baba walichapa best yao na jina Shiva. Sasa walimpata pale basi jamaa na jina Saimo. Saimo wanasomaga pamoja na Rahul na best yake Rahul. Aya. Yani re derira gatonye penye best yangu wako nimemwambilia gatonye penye best yani yetu wako. Alafu sasa amechomoka ama pale wamechomoka machinery kwenye gari lake. Akajua vizuri Rahul ako tambani. Kwa hivyo ilibaki ni akuje haraka haraka awaambushe mabesti zake. Awaambie ndongoma tejaguo. Akonao pale basi kumbe mabesti ama machinery wenye wamekuja na wao. Hii ni kumaanisha ni kwamba Rahul ako tambani. Rahul yuko kwa tambu moja pale basi kumtazamaji yenye na babo si pale basi kumbe ya kuridhisha. Rahul ndiye anasema anaweza kuwa tambani.
देखेंगे।
Yaani re, wanataka kumchapa Rahul. Rahul ni mchacha hawezi chapo. Walikuja kwa ile room 125. Pale penye Rahul wakabiriwa ndio pale penye huaga yuishi. Wakabisha mlango, enda enda. Ramako, pita na hii mlango. Ramako naye ni bouncer. Rrrr, pita na mlango. Kufika hapa Rahul amejinyoga. Hai. Turakora mundu muku. How?
हमारे
Huyu jamaa amejinyoga jo. Anahitaji kuwa amejinyoga. Eh? Pengine aliona makosa yake akajinyoga. Eh? Hebu iteni polisi. Jamaa akachukua simu haraka haraka niweze kuita polisi. Isisemekane ndio wamemnyoga Rahul. Unaona? Ni magaidi lakini wataki kusemekana ndio wakamuua Rahul. Kidogo jamaa anatingiza miguu ako uhai. Sasa ni waharakishe waweze kumuokolea wampeleke hosi. Na ndio walikuwa wamekuja kumuua. Sasa Rahul naye ni kuenjoy. Rahul, imagine ni mjanja, anajua story ya kujinyonga na unaweza jinyonga ujinyonge ujinyonge ukufe. Na kuna kujinyonga kujinyonga kwa kuenjoy. Mabesi zake nao ndio hawa. Wacha wafike hapa wakapata Rahul amebebwa na bedi, cheki mwenye inasemekana anakufa. Anaenjoy. Wapi? Uza. Na mabesta waoni. Ineno. Yaani ye, nilikuwa nadhani wanaenda kumuua, kubwa walikuwa wanaenda kumbeba. Mama kuwa tena riri. Mbona wambebe na kitanda? Eh? Wanambeba aje kwa kitanda? Ai, we, noka kuenjoy. Jamaa kuangalia kaona, we wase, kuna place nilikuwa na kuna movie nilikuwa naenda kuona kwa Migo. Ah, tiko Migo, we wacha ujinga, wacha nikupeleka hosi. Wasewa, ile sio watu wale ilija. Ni nani akatuongelesha? Inda. Wakienda kaniati amani. Yaani watu gani huku urakwe? Ilikuwa inasemekana unakufa. We ngojeni kidogo. Mimi niliwaambia nakufa. Kuna mtu niliambia niokolee nikijinyoga.
Nyinyi ndio mkaharakisha kifo changu, so kuna place nilikuwa naenda kwa party ya best yangu, so hata kama mko area mnaweza nipeleka. Nimebeni. Tukubebe tukupeleka kwa party. Eni. Si nyinyi ndio mkanitoa kwa chumba changu. Nipelekeni kwa hiyo party. Na tafadhali nibebewa nguo za kubadilisha na viatu. Aliamka, ngoja. Mimi sijaita mtu hapa. Mimi sijaambia mtu anibebe. Mimi sikuambia mtu anitoe kwa kitanzi. Ni nani niliambia anitoe kwa kitanzi? Ni Mungu tu aliwasaidia. Nilikuwaga nijinyoge juu niliona watu kama nyinyi hamwezi mkanisaidia. Lakini Kanono, Gathogo umeamua utanisaidia. Si utatoa 500? Oh yeah. Yaani 500 Gathogo anatoa nini? Si nilikuwa najinyoga juu sikuwa na pesa ya kuenda kwa hiyo party ya best yangu. Na huyo best yangu ni best yangu kabisa. Ni best yangu kabisa, siwezi enda kwake kwa party bila pale pesa ya kumtolea kwa hiyo party yake.
किसी
Mimi nikaona nijinyoge tu. Nilio watu baadaye. Ni shida inafanya nijinyoge. Shida ndio inafanya nijinyoge. Roho yangu ndio sasa pale venye nikaona ati kwamba pale basi kumbe sina pesa ya kwenda kwa best yangu, ikaniambia wewe Rahul jinyonge tu. Kama ni nyinyi mngefanyaje? Enyewe ningejinyonga hata kama ni mimi. Wewe hakukoni ungeitira tutikwaraniria. Rahul anasema aongeleshane na mtu anaweza jinyoka na yeye ametolewa kwa kitanzi. Tutingiranira mundu ureita. Ati ko no wĩite rĩ, niĩ nĩbatiĩ kwĩita tiwe. No Gathogoka. Gathogo niwe best. Gathogo ndiye best. Ni nani mwingine anataka kuwa best? Mwenye atanichangia pesa za kwenda kwa hiyo party ya best yangu. Ni tusange we, tusange we. Sanga haraka haraka. No tire mahenya macio. Kwanza lazima nibadilike. Nivae maguo kujeni nyinyi ni mabest. Mniogoje niende nivae maguo wapi? Sasa ilibaki sasa pale hivi jamani aweze kurudi kwa ile party. La kurudi peke yake, alirudi na mabeste zake. Wape? Na basi ni mastags. Na unaona pale basi kuna mastags wenye wanaruhusiwa. Kidogo Wangeci akakuja. Jamaa na wajiona Wangeci. Sasa ni Wangeci. Jamaa akamshika Wangeci, kwa hivyo waliruhusiwa kuingia. Hai, acio maingira marĩ othe no mena mũhiki ũmwe. Leo. Kidogo hivi mwenzetu Idi kwa leo anaenda upande wa Hyderabad katika hali ya kuweza kusuluhisha ama pale hivi kuendeleza masomo yake. Ako kwa dinga, yeye mwenyewe ni sonko. Yeye mwenyewe ni sonko. Alafu wako kwa kajam Thika Road. Yaani jamu ni hii kali. Hapa mbele yake kuna mabeste wengine wameboeka ile mbaya. Kidogo hivi jamaa akiwa harakati za kuboeka sababu ya jam. Wacha angaze macho yake upande wa pili, aliona bangili, bangles. Kisha hapa kuna mrembo maskini wa Mungu. Kunego tu. Mayao. Kisha kwa mguu wake dem akaona tattoo ya music. Sasa anataka kuona sura ya yule dem. Dereva, loga mbele, hakuna place, hakuna space. Dereva wa nduthi, Njoroge. Njoroge. Nike, we, Nataka kuona sura ya yule dem. Oh, hii ni kidogo tu nione sura, kidogo tu. Hapana. Kidogo tu ye, hapana. Guiena. Kidogo uzi. Hai. Huo muthige, mbona anazuria hapa kuna space. Hebu songa kapere kiasi. Karia ni kubebe. Akamtusi yule dere. Asonge na yeye dere kidogo hivi mbele yake kulikuwa na space. Na yeye asonge. So hakuna venye jamaa anaweza ona sura. Ine karibu karibu karibu. Rrrr, dere akasonga. Ni kimundu. Fuck. Hata wewe karia. Misioni. Haya. Sasa jamu ilifunguka. Kidogo hivi sasa jamaa anataka harakishe ndio aweze kumuona yule demu, aone sura. Wii! Jamu yao ikafungika. Sasa saidi yao haisongi, laini yao haisongi. Maskini pale basi kumbe sasa ilibaki kia ameenda na ameenda na ameenda na kabisa. Haya, jamaa ikabaki sana ya sahau. Lakini kidogo hivi jamu imeshikana Nairobi, waacha tu. Huyo demu amenienda. Kike naye kumbe ndiyo huyo. Kaire tutabulikana na jina Priya. Wah! Ameundwa manze pale. Huyu Mungu wako akananaka akimuumba. Mos mos. Yenye unasikiaga wakati Mungu sasa alienda kuumba, aliona vitu mzuri. Kidogo kike naye aliona bangili fulani hapa. Bango. Akaona hizi sasa nikiona hizi naweza kuwa mrembo. So alichukua simu aweze kumpigia mamake. Haya.
Hello mama,
Hello. Ma'am. Imagine niko hapa Rodhuri. Rodhuri Avenue.
Na nimepata pa kuna mrembo atabulikana sijui kama ni size 8. Kuna nini imewekwa hapa? Kibandiko kimewekwa hapa hivi pale nini? Na kina bangili mzuri. Nataka hizo bango kama zake pale basi kumbe size 8. Ah, usijali mtoto wangu, nitakubaia, nitakutumia na paso. Surely mom, ukweli ni nitakutumia. Ah, wabe wape. Kanao kanapenda kutumia pesa zangu. Mama yake pale basi kumbe sasa kike Priya anapenda huyu binti yake ile baya. Madam, bago hizo zina gharama mno, ni kama milioni 1. Tumia soka saitani. Haya, mwenzetu na yeye ametulia ni area. Mbele yake kuna basi lililokuwa na maadhi fulani na akona mtoto mwenye anacheza na dori. Kike naye kumbe hayuko mbali, alimuona yule mtoto. Natamani nizae katoto kama kale. Kidogo dori ilianguka. Najua ni kwa jam, kwa hivyo pale basi kumbe sasa jamu ikisonga ile dori itakanyagwa ichafuke. Wote wawili wakaona ile story na zimebaki 28 26 second. Maskini jamaa ndiye afungue mlango, kumbe jamu imeshikamana, wamefungiliwa. Kike naye kwenda kuchomoka, hamna nafasi. Hai. Kale limo. Ala. Nafasi hamna. Kwenda kuchomoka hamna nafasi, atasongea wapi? Ai, sasa hapa nitapata. Na kitoto kinalia, oye, katoto kazuri kama kale. Na doridi ile naiona 16 second. Maskini. Ai, hatire ngai. Jamaa naye kumbe alijajaruka akafungua mlango ama dirisha ya juu akachomoka. First niweze pale basi kumbe kuelekea ni upande wa pili. Kike naye sasa amekuwa sabeki. Sabeki, si sabeki.com, amekuwa sabeki. Bio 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 bio. Sekunde 9. Maskini bio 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 bio. Kike anaomba sasa jamani afikiage ile pale basi kumbe nini? Ile dori. Oye fastisha jo ufikie. Inda akaidandia. Saa noma ni kuipeana ile dori mwanzo jamu imeanza kusonga. We dere dere. Faster faster dere. Okaishi. Akaidandia. Sasa alipanda gari lakini hakuweza pale basi kumbe kuingia ndani. Aha. Kitoto. Wapi huyu jamani mjaja hata ni mno kidogo hivi kofia yake jamaa ikaanguka. Kike sasa pale shughuli ni kuangalia kama jamaa atapeana ile doli. Chukua katoi. Wapi? Yule ndiye jamaa anasemaga napenda. Oi, akaimsema hadi samcheki hiyo pale mgogo. Kike alipendezwa na mgogo. Akaona hii kofia sabuni yake jamaa aichukue ndio akuwa anamkumbuka jamaa. Unaona? Hakuchukua ndio ampelekee jamaa, alichukua ndio akuwa anamkumbuka yule jamaa. Haya. Ikabaki sawa, wanafika kwa airport, juu alikuwa anaenda kwa airport ndio afike upande wa Hyderabad. Wameenda wote wawili katika hali ya masomo na wote wawili bado familia zao ama wanatoka kwa masomo samahani, waelekee manyumbani. Wametoka kwa college. Cheki mambo. Hasa kike ndiye huyu mbele yake jamaa, nyuma yake jamaa. Mwanaume naye anapenda madem. Dem aliangusha pale ngiri moja. Inda ile ile. Au. Dem akaona. Ineno nao. Na hajui huyu ni yule jamaa aliona mgongo wake akapendezwa nao. Akajua jamaa akona tabia. Jamaa naye sababu hataka kuona ile kitu tena, alitoa walete. Ii, niliegalio. Akatoa pale basi kumbe nini? 200. Sasa huyu pale basi kumbe msema pale mama yako mbele anafikiria pale alikuwa ameangusha 1000 peke yake na ameiokota. Jamaa kutupa inda. Alafu akamwambia madam, madam, wate meli. Umetupa 200. Cheki. Kiki akajua hii ndio brand. Jamaa anaangalia hala tu wapi. Kumbe sasa demu yetu alicheki akaona huyu jamaa zile tabia ako nazo. Ah, hapana. Hizo nimekataa. Hiyo siruhusu. Alitoa wallet yake jamaa. Madam, hata hizi ni wewe ulikuwa umeangusha. Na ni pesa yake jamaa. Jamaa sasa aliudhika. Maga hii ngiri yoria. Ngiri yoria nyuma ni ciaku. We. Leta wallet yangu. Shika. Tabia ya kuangalia hasa. Kidogo jamaa kuangalia kaona zile bangili. Akakumbuka yule demu alimuona mahali. Na ni mwenye alikuwa na niki. Chukua wallet yake. Jamaa alichukua pale lakini kidogo hivi kwanza ni iname angalie miguu. Inda akaona niko gaka.
Kaka. Manga iniwe. Na Njoroge nĩaigiririe nguone. Na wĩ haha. Bas. Uko hapa na ni wewe na Njoroge alizuia nikuone bas. Mungu ni mwema. Aliona kweli Mungu ni mwema. Kachukua warenje. Lakini jamaa akajua sheria ya ofisi namba 8. Kione kundo kanekerere muhuthia. Yaani chako ni kilicho mdomoni. Sasa kiki alikuja kuoda chakula, jua ni kwa airport. Afanye oda ya chakula. Mwanaume na yeye jua anataka kumfuata huyu dem. Hawezi muacha sasa. Toe pesa kidogo, aliangusha pesa. Dem na yeye kuangalia nani ako nyuma yake, jua ameona tabia za mwenzetu. Nani ako nyuma yangu? Kuangalia ni mwenye anaangalia haga. Ni urarora mathuria. Lakini niĩ ndirĩ ho. Kwenda kuinama akumbuka jamaa ataangalia nyonyo. Ndĩrarora mwatuka, mwatuka. Andũ othe mwatuka. Sasa Kingi aliamua jegeke haidawa mwatuka. Ainame. Inda akachukua pesa. Wapi? Okay. Kumbe ni cha hivyo. Waiter, hii ni nini? Samosa. Napenda samosa. Funga. Waiter, hii ni nini? Banjia. No, napenda banjia. Funga. Kwani unakula chakula aina gani? Waiter, hii ni nini? Keki. Au, napenda keki. Funga. Alifungiwa vitu zote zenye zilikuwa kwa display. Yaani utakula hizi zote? Hapana. Nida, sio mimi ni tubo. Alafu alipe. Kidogo akapigwa simu na mamake.
Hello?
Hello? Sasa mtoto wangu utafika lini? Amadhe manze ndio niko kwa airport. Kajam kalinishika mbaya. Lakini beta venye kadem ka amba ni kajam kalinishika, mwanzo ni beta pata pale wiki tupoa madhe nitakuletea. Uraugatia si radio live. Saja mache anasema ni udem. Madhe sina feso mbaya, ziko fesho fesho. Nini urembo? Ai. Ai.
पापा पे,
मम्मी पे गई है या पापा पे ये तो नहीं पता, पर क्या कॉम्प्लेक्शन है।
Excuse me, मुझे मेरा change they.
Excuse me, nipe change yangu. Kika nataka change yake.
Ali
Mathi urauga atia guku na rindo kwagira kwagira. Haha ri. Hati gũcina. Hati gũte mathi. Ni indo njega. Hebu niletee kwanza nione. Mathi urauga atia bado bado. Wacha nikuletee mathi uone vitu mzuri. Wa? Oh. Mathi tutaongea baadaye. Sasa kike alikuja pale basi kumbe kutulia akaboeka. Naye mwanaume anamtafuta dem. Cheki. Karembo karembo. Jamaa kumuona dem, mimi siko na hiyo story. Naye jamaa hata uone ujinga. Una hiyo story? Hata mimi sina hiyo story. Nda nda. Nda nda. Inda. Hahale. Negute. We, wangai. Ona mapenzi. Wewe mwenyewe hujuagi mapenzi nini? Unakuja kunasoma gazeti, ona mapenzi ya watu digital, mapenzi digital, mapenzi digital. Sasa mama anamuonyesha bwanake ati mapenzi digital. Sasa na habari hawa hata hajuani. Jamaa inda. Kula samosa. Samosa. Kija kuma samosa ni tamu. Hata sikuli. Hata sikuli. Kike akatoa sasa lipstick. Wacha nione nitatoa nini? Lipstick. Huh? Mwe, kurembeka nakua. Sasa tuone twa dunini. Oh. Akatoa nini? Del Monte juice. Kamini. Rrrr, to lips. Okay, see. Aya, ni orimoi. Kike sasa akaona, oh, kumbe ni cha hivyo. Wacha tuone sasa utafanya nini. Hiyo Hiyo ndio mapenzi yenyewe. Hata Wakenya juu amekubali. Akaona hapa kuna katoto. Wanyina cheki. Sasa poa, unaitwa Shiko. Shiko. Mwah. Oh. Oh. Jamani yako na hivyo tu. Ewe baramu. Kwani ora baramu kisi. Oh, kumbe unataka kuonyesha. Ngoja. Inda akatoa switi peremende katata. Kakaona switi. Siko nene venye anapenda switi. Ukaisi unaitwa? Naitwa Shiko. Hapana, si hiyo side ukakisi. Hii side ingine ya niko. Ukaishi. Ai, demu akaona huyu jamaa hawezeki. Ndio ahote kai. Sawa, akatoa Daily Nation. Jamaa naye kuona demo imechukua Daily Nation. Kumbe alikuwa kaja, alikuwa ile chakula yote ndio anamalizia soda. Eko guo ndeka. Sasa fanya venye nikafanya. Demo alija. Ukiwa mundu akĩrwo na gaburoti handu. Ate. Sasa ilibaki niweze kudandia pale kwa aeroplane. Jamaa mahali alikaa ni ile front ya laini tatu. Ile viti inakuwa na laini tatu. Dem na yeye ndio wa mwisho kuingia kwa aeroplane. Kiti imebaki moja tu. Yenye jamaa ako hiyo side. Jamaa akaona giti giti kimwe. Na alikoka ya kiki. Mwathani naomba tu ikue hii ndio kiti imebaki. Mungu saidia tafadhali. Unajua venye nimetafuta mke nimekosa, akuja akalia hapa hapa. Oi Mungu nakuomba. Enda ukalie pale. Wacha demu aone anakaishana na nani. Wape! Atakalia hapa. Wape wape. Asante Mungu. Demu alisema, oh, uongo. Pale sikai akaambiwa sorry madam.
बैठ सकती, please give me another seat. मैं कहीं भी बैठ जाऊंगी, पूरे प्लेन में कहीं भी जगह नहीं।
I am sorry ma'am.
I'm sorry ma'am. Hakuna place ingine. Thank you guy. Asante Mungu. Haya, sasa demu akaona ataenda akae hapo lakini ajifanye hawana story na jamaa. Watu jamaa na yeye akajipangusa gite. Mheshimiwa, mheshimiwa ndiye huyo mheshimiwa Waititu anakuja. Kama go. Madam. Kiti ndio hii. Jipe kiti. Sasa demu akona kabag na ufai kukaa chini na bag. Mokonyokonyo. Wacha jamaa, demu akaona jamaa anamwangalia mokonyokonyo. Hai, unaniangalia mokonyokonyo kiati. Anaangalia kitovu. Hai. Ayo, demu akafanya tena. Ati niweka bag. Kitovu, mokonyokonyo. Wewe hata kuniangalia tu ubo. Sasa nitafanya nini niweke hii bag? Bahati mbaya Gathogo akapita hapa na venye ni mrefu. Gathogo, hebu kuja kidogo. Nisaidie kuweka hii bag hapa juu. Sawa. Kuangalia jamaa kakumbe kwa noti yake. Demu akaona ni ya Gathogo rora mukonyo. Jamaa alikuwa anafikiria ni demu ataona kitovu. Na akagotrikia. Sasa. Wewe mimi sisikii Kikuyu. Okay na huyo. Okay. Mimi naitwa Rahul. Na mimi naitwa no name, nameless. Nameless. Fanya hivi, nyamazisha mokanye. Tuendelee na safari. Ndio baba. Ndio. Na tafadhali unanuka meno. Ni siku gani ulipiga mswaki? Tafadhali, tafadhali usiniongeleshe tena. At least nahitaji peace ya mind. Sawa sawa.
तुम्हारा नाम?
Lakini nikuulize, unaenda wapi? Wamenya ukue. Ukijua ukufe.
तो आराम से सो।
Yaani naambiwa na niongee na yeye umelala. Eh? Hii kitu soge. Lakini jamaa akajua vizuri, sasa atajifanya we hostess, hebu kuja. Mimi mwenyewe lazima unipatie mfuko wa kutapikia. Juu hii kitu ikiburuka natapikaga ile baya. Nasikia kutapika. Hata sasa nasikia kutapika nikiimagine venye nitatapika. Hebu niletee mfuko. Kwanza kija akakumbuka venye jamaa alikuwa. We, huyu atatapika. Chukua dimu, lemons. Akaletewa juni za kuzuia. Utakula moja. Na jamaa ameziweka kwa mapua. Aeroplane ikaanza safari. Sasa cheki jamaa kumuenjoy kike.
Ati anajua kutapika ama anajua. Nasikia kutapika. Ulikuwa umebeba mnyore. Manzi, nasikia kutapika, nitakuosha na mtapiko. Weka huko, weka sana, msugua jamaa ndio asitapike. Unaona? Kike anamsugua jamaa mkono ndio asitapike. Na hivyo ndio jamaa anataka. Bas kitu ikaburuka juu juu. Oh. Oh yes. Oh yes. Oh yeah. Oh yes. Oh yes. Yeah. Oh yes. Saa kike alisahau kuondoa mkono. Cheki. Kusugua jamaa asitapike. Unanisugua. Wacha kunisugua wewe, utafanya nisikie ila roho mtaka kitu. Wewe! Wapi wapi? Kicha kachukua gazeti, ati magazine asome. Hata mimi najua kusoma sikufika study tu. Inda. Kesi ya Uhuru na Raila leo. Eh? Manzi wacha nikwambie itashikana jo. Majaji hatali hatali, mawakili hatali hatali. Wa! Lazima ni wote. Unaona nikaa nani atashinda? Eh? Sasa jamaa hata story anasoma haiko kwa gazeti. Haiko kwa gazeti mtazamaji. Sasa hii story ni baya. Eh? Baba anasema uchaguzi haikuwa mzuri. Uhunye anasema uchaguzi ulikuwa pale free and fair. Sasa nani ako right? Menye cia kuonore ona wanu mana guthoma. Hata ukinitusi nitasoma. Eh? Sasa huyu jamaa anasoma. Mbona usisome na ujue na unyamazie? Eh? Kitu ikaanza kutingika. Bahati mbaya kumbe kunanyesha. Na kulingana na venye weather iko, mtazamaji, aeroplane haiwezi songa. Sawa, kaambiwa hawatafika home, hawatafika Delhi, watafika upande wa Goa. Itabaki waweze ku land emergency land. Tutafika home, nitakaa hapa. Haya. Wakalanda upande wa Goa. Na venye wameketi hivyo tu anajua. Huyu hakuna rafiki mwingine kiki anajua. Cheki venye amejishika ni kama kikombe ya mtoto. Nataka kutoa bagi yangu. Na nitanitolea. Na huyu jamaa ananiangalia mkonyokonyo, ananiangalia kitovu. Akiniondokei.
सामान।
Nikusaidie. Gathogo naye amekuja kuharibu. Gathogo ingĩkũnyita. Kwĩ thank you Ngai. Gathogo kutoa bahati mbaya. Hebu angalia mkonyonyo sasa. Simu yake kike na pouch zikaachwa kule.
Welcome.
Asante, you are welcome. Gathogo. Tuya nawe. Sasa breaking news ni kwamba aeroplane ime land emergency sababu pale basi kumbe ya weather venye iko.
क्या flight land भी हो गई?
Hatunasema nini? Flight imeland. Yenyewe inasemekana kuna mvua.
उड़ाना।
So hatuwezi endelea na safari. So mimi namtafuta kidoso doso mwenye nilikuwa nakuambia ndio nikuletee maadhi.
बारिश क्यों यह
Kumbe dem naye amekaa hapa mbele anaangalia simu yake na pouch, akapata hana, apigie pale basi kumbe brother yake. Alipata hana. Akagura maadhi hani kugwira. Kiki alifanya ujinga kuamka, akaenda pale basi kumbe kwa yule mtumishi wa zile airplane. Akasema simu yangu na pouch zimeachwa. Ikasemekana hapana, nitakutafutia, nikizipata nitakuwekea. In case tuanze safari tena pale basi kumbe itabaki pale, utakuja kuzipata. Lakini kwa saa hii haiwezekani tuende. Sasa kiki ilibaki niweze kurudi kwa kiti chake. Kurudi pale alirudi, mwanaume naye akaona kuna kiti vacant hapo. Chukua simu upige. Oh. Hiyo simu inakaa calculator. Bora ifikishe information. Shika tu upige kwenu. Oh, mimi siwezi kubali. Gaki, shika kitu upige. Naomba na hapa na mjina la Gaki. Sitawahi pale basi ama sitakuchezea. Na kevono sitakuchezea. Haya. Kija akakubali. Ha? Na kevono ni kusema nini? Eh? Niambie, najua ni Mkisii. Niambie na kevono ni kusema nini? Ah, shika, sitaki simu yako. We, nilikuwa nakuuliza tu swali na kevono ni kusema nini? Haya, kiki akaamua ni kuweza kumpigia brother yake. So, noma Ni kwamba pale wa sasa hivi kumpigia no number. Kumbe brother yake nani Shiva? Bro, na Kevono. Mbuya. Oh, jamaa hapo ndiye alijua na Kevono ni kusalimia mtu. Haya ya. Hapo ndiye alijulia na Kevono ni Na imagine pale hivi imebaki flight yetu ni pale hivi kuradi emergency.
flight को
Ati ni kwamba kunanyesha na yenyewe Shiva akaweza kumwambia sister yake ni ukweli kunanyesha mpaka huku. So kama imeland ndo isiwe kuna hitilafu pale basi kumbe sasa aeroplane ni sawa tu. Uko wapi upande wa Ngoa? Ngoa kuko aje? Isipokuwa ni chizi fulani hapa sijui nasikia anaitwa Amigo ananisumbua. Ni mimi, ni mimi. Hakuna story nyingine mbaya. Mimi ndiye Amigo, mimi ndiye Amigo.
जवान है।
Lakini ako na ujinga mdomo kubwa. Oh. Nani? Nasikia anakulia mdomo kama dogi. Ni mabio? Ni mabio? Haya, shika. Niĩ ndiagĩra kanua ta ngui. Niĩ wanu moguo. Eh? Haya.
सुबह 3 साल बाद प्रिया घर।
Sasa hii namba itabidi tuisave juu sister yako ndio amepiga nayo. Tukipata kwa mteja tumpigie tena. Shiva anavuta kafegi mdogo mdogo taratibu, abagushe ni fagi bado. Wacha bangi wewe. Kidogo hivi simu ikakoroga, nani anapiga? Kumbe ni babake Shiva na ambaye hawako nasikizana na yeye. Babake sasa. Ha?
Hello पापा।
Hello papa. Kumbe mwenye alichukua simu ni mamake. Ikasemekana sasa hii niko kwa babako na anasema pale basi kumbe angetaka muongee.
क्या
Yes, amejaribu kupiga na landline haikuji. Sister yako amekwambia iko wapi? Ikasemekana madhe sister yangu ananiambia bado pale basi kumbe yuko safarini, lakini akidunda manze pale vi niko ready, niko tayari kuweza kumwendea kwa airport. Usije ukajali.
पिताजी साथ नहीं है। आपको देखे हुए 3 साल हो।
Akifika tu mimi mwenyewe ndiye nitakuwa kwanza kuweza kumwendea kwa airport. Na uambie baba kama nilimkosea manze nimesema hiza tu sana. Yes, niliweza kuchezea pale basi kumbe mabesti zake, marafiki zake, mmoja kati ya familia za marafiki zake, lakini kwa sasa mwambie babangu nimesema pole kwa yenye nikaweza kumtendea. Na ningetaka tuweze kuwa pamoja kama familia. Unaona Siva anapenda familia yake tu ile mbaya. Lakini venye yeye mwenyewe ni mshelfish na tena anampenda pale basi kumbe sistake ile mbaya, hangetaka venye nambako pale basi kumbe sasa hivi kangeliweza umana mbaya. Isemekana wamekosana pale basi kumbe na familia. Madhe alikuja kumsikiza.
3 सालों से अपने बेटे से नाराज हूँ, इसे देखा था
Ya, madhe alikuja kumsikiza mbuyu na akamwambia tafadhali, mlikosana na mwanao, naomba tu tafadhali, sababu yetu sikizaneni na Shiva. Hello, hello.
और देखना चाहिए कि वो बदला है या पहले जैसा ही है। प्लीज Shiva के पास चलो, please.
Faru.
Vijay sir, Saturday के हैदराबाद के लिए 2 ticket दो।
Hello.
अब तो खुश हो ना? कॉफी मिलेगी मुझे?
हाँ बनाती हूँ।
Ya, madhe alikuja pale basi kumbe sasa kuongea na mbuyu ndo waweze kusikizana. Tazamaji, mashini yangu iko na shida hapa. Kidogo hivi nini?
क्या कहा?
Nini unanisumbua? Mimi nakusumbua. Wacha ujinga. Wewe ndio ulipiga simu na simu yangu. Na hiyo kofia uko nayo ni yangu. Ndio nashindwa kwani nilikuwa nakusaidia alafu uniibie. Ambao angalia iko na jina lako huru na iko na mpaka namba yangu, registration number. Alafu useme si yangu. Kumbe hapa ndio Kiki akajua vizuri. Oh! Kumbe wewe ndiye yule jamaa ulimsaidia Kairetu kuchukua doli. Ni mimi. Kule kwa rodi, eh. Thika rodi. Eh. Haya, na ndiwa wanai. Ah, sawa chukua. Na niki? Burari. Hii kofia naipenda sana. This is my favorite hat. Hii ni kepi yangu naipenda sana. Huh? Alafu wewe mwenyewe ulipata aje kepi yangu hapo pale video? Ikasemekana na manzeni niliyokota kwa rodi. Venye uliokolea kale kadem ukanipendeza. Hapa ndio Kiki aliamua.
I am Priya.
Mimi ni Priya. Na mimi ni Rahul. Si nilikuwa nimekwambia, nilikuwa najua. Na niki kila tumaogwe uru. Mimi ni rafiki, mimi ni best. Tikata na sogete aho limo limo. Mimi ni best. Sasa ilibaki wamekuwa mabest toka ile siku. Tangu ile time. Venye Kiki alijua tu pale basi kumbe jamani akamsaidia yule katoto mdogo na ndio alipendezwa na ngongo yake. Kiki akaona ndivyo hivyo. Na yeye jamaa sasa ni ubeste tu. Lakini anatengeneza ubeste wa kujitetea. Ona watu venye wanajiteteaga mtazamaji kama hujui kujitetea. Unaigua atia?
Wewe unakunywa baridi na kunywa moto. Nigetha tuhoranie. Tuhoranie. Ukijua uko na dem, unambaia kahawa moto na yeye kunywa soda baridi. Kike kajua, oh, ũguo nĩguo ũrenda hii. Nimekuonea 18 na wakogoa, jua hawajafika manyumbani. Hapa imebaki sio manyumbani, hawana marafiki wote wanaweza jua. Ha?
लेकिन बाहर नहीं जा।
Imebaki ni watulie hapa kwa airport mpaka weather iweze kuwa sawa ndo waanze safari.
बार तुम गोवा देखोगी, वो भी इस डैशिंग लड़के की वजह से जिसका नाम है
Jamaa anaenda kujitetea. Waigua kajamaa getagwo Mwangi ni niĩ. Okay, niĩ ni katari niĩ. Kidogo hivi simu ikakoroga. Kumbe bahati mbaya Nyoka ni rafiki yake Migo. Na Nyoka alikuwa anaishi hapa Goa. Na leo kulikuwa na harusi yake Nyoka. Na jamaa ilikuwa ni Migo ni yakuje hapa Goa ndio aweze kwenda kwa harusi, ahudhurie harusi ya best yake. Sasa Nyoka alimuuliza, we kaimura kama muthemba ũrĩkũ? Harusi yetu ni ya leo. Then date 14 mwezi gani?
महीना।
सितंबर।
September. Kumbe sasa akajua woi, ilikuwaga ni harusi ya Nyoka. We Nyoka, sorry. Sikujua lakini niko Goa naweza kuja.
लोगों को बस शादी के लिए इनवाइट करेगा या मेहमानों को लेने किसी को एयरपोर्ट भेजेगा? क्या कहा?
Toka ni kana msere uthate. Kuja haraka ama mchere ikatae kuiva. Nakuja nakuja. Kuja nogo. Wewe ndio unitafutie hichi kidemu. Hebu kuja ama nikatae kukioa. Siri. Ni kama pale basi kumbe bahati tu. Asante Mungu, asante Mungu sijakosea. Akamwambia Priya fanya hivi, njoo tuende na wewe. Juu ukikaa hapa ukweli ni kwamba utaboeka. Lakini tukiwa upande wa pili saa pale bi kule kwa ile harusi ya best yangu, tutakuwa pale na happy. Na juu unajua masaa kadha wa kadha itakuwa pale basi kumbe kunanyesha.
की वजह से। And I promise you one and best.
Check check. Hello. Ya, akamwambia kike juu kutanyesha mpaka pale kama masaa matatu tuende. Na kuahidi nitabehave vizuri. Akaangalia manzi akaona hawa watu wamelala wote, hakuna mwenye wanaweza ongea na yeye isipokuwa huyu. Na akakumbuka hii hat na akaiona ile kadoli, akajua vizuri jamaa anamwahidi ile ya ukweli. Okay. Sawa. Haya, hapo ndio Kiki alijidhia tambani. Jua ile harusi inaendelea ni ya kazini yake chali yetu. Walipanda pale basi kumbe kwa taxi. Waelekea upande pale basi kumbe mwa ile church pale na penye kulikuwa kunaendelea pale basi kumbe ile harusi ya kazini yake jamaa. Na mwanaume hakumwambia pale basi kumbe dem ati ni harusi ya familia yao. Haya. Walisonga wakatambaa wakatambaa na kutambaa mpaka kule kwa ile harusi mtazamaji. Tazama maneno. Kufika inadi. Hai, Kiki alistuka. Kariki munene atia? Ni munene, ona turi anene. Ona uraika no munene bado. Haya, mimi sikuwa nadhani kutakuwa hivi. Kazi nedi huyu. Nyox. Mundu. Yaani unawezaje kutokosa kuja kwa harusi yangu? Imagine wajitetea harĩirie. Hata imebidi ni aeroplane ama pale ndege iweze kushuka kiroho safi. Kwa hiari yangu. Imagine my dear. Mundu ndaranjiraga ndarandirikanagia, aradirikania umuthi my babe. Umuthi niguo aradirikania. The your babe. Huh? Na your dear hii. Ungeririkania atĩa mbere ya babe wakwa we? Tumia. Nimefurahia venye umekuja. Sawa sawa, bas nindagithie. Tumemaliza. Bye, sawa, thiĩ weke ũhiki, tithuĩ tũreka ũhiki. Kidogo hivi anti yake jamaa alikuja.
जा
Anti! Pepe! Wabe wabe anti. Wameregana kitabu. Wacha tu.
जा, खड़ा क्यों है?
Unataka kwenda? Eh? Sikuwa nataka kwenda. Nilikuwa namchezea kuzo. Obvious anti, unajua siwezi kuja hapa niende. Eh? Sawa najua. Ni yule nani? Jamaa akasema ni bibi yake.
ये मेरी वाइफ है प्रिया।
Huyu ni wife. Ate wife. Ulioa lini? Wata kija asikia ati huyu ndiye wife. Wife? Mate pale nilikuja katoto kangu. Sasa kiki alishindwa ndahika ũmũthĩ. Nimeolewa leo. Hai, wife kitu ka manze pale vi, na umechagua hapa. Sio kama mtoto wangu. Nakwambia umechagua manzi kutoka Kahuroko. Kwa wangu ndakwira urokona kagacite no tugacurire. Usijali, bibi ni bibi, bibi sio sura, bibi ni tabia.
Okay.
Huyu ndiye wife yangu. Na tabia nakuwaga nazo ni mlevi. Bibi ni bibi pia, hata kama ni mlevi, Mungu asifiwe umepata bibi. Haisuru. Ni mkagu. Sasa kiki anamwangalia jamaa kwa jicho baya. Ati ni bibi. Sasa anti na yeye, anti ngoja dakika moja tu niongee na huyu msenzi. Niongee na bibi bwanangu. Hebu kuja wewe. Toka. Kumari. Kumari.
Kai kuga we muka muka wao. Niju yoka ni kuga ati bibi yako. Bibi ya nani?
कुछ भी पता
Hapana, mimi sio bibi yako. Haki ya nani siwezi kuwa bibi yako. Siwezi. Haya. Sasa ujue nimeambia anti wewe ni bibi yangu. Ukibehave vibaya anti anakuchapa. Au leo? Si wewe. Utaekeleo. Hapa ujue anti ataweza kucheza. Unasikiaga wale walikuwa ngati. Alikuweka wakati wa Kimathi. Ndiye alikuwa anapelekea pale beberu chakula. Sawa, nitaaki tu saa hii kama bibi yako. We, tumechelewa na flight. Wape. Sasa kike naye alienjoy kusikia amechelewa na flight. Haya, jamaa na yeye akuje aweze kuongea na wazee.
बुला रहे हैं।
Ah, anti wewe ni mzee pia. Waache za ovyo.
है ना?
Bibi yako wapi? Ndagari kumuiguithia ni ibire. Tulikuwa tunaenda kwao. Sasa amefura, waacha tu. Fanya hivi, yule bibi yangu umdanganyilie kwanza, tulale huku, kesho tuanze safari. Tunajua safari yetu itaanza kesho. Tulale huku kwanza, kesho tuende safari. Haina noma. Unajua anti kukukatia ni mbaya. Nenda da sari yenye kwa thoguo. Haisuru anti sasa akaamua kwenda sasa pale basi kumbe kuongea na dem. Hebu kam kuja anti, hapana nataka kwenda kwanza.
तैयार
Kuja kwanza dakika 10 wewe niki. Wewe dakika 5 zimebaki. Haya, kija kaingizwa kwa room ya anti. Kuingizwa kwa room ya anti, ah wewe kuja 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 kuja. Nasikia wewe ni bibi ya mtoto wangu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya bibi ya mtoto wangu nilikuwa nimemwekea nini? Zawadi. Kemkem maridadi. Sasa ni kumaanisha namna gani? Itabaki hamuna lingine. Hizi zawadi ni zako. Eh? Na si ni lazima. Kama unataka uchukue, kama hutaki usichukue. Nilikuwa kapata basi kumbe nampenda huyu kijana. Mamake twarua rimwe. Mamake na mimi lika moja. Eh? Kwa hivyo ni kusema kama wewe ni mtoto wa mtoto wangu ama ni bibi ya mtoto wangu, wewe ni mtoto wa sistangu. Kwa hivyo lazima nikupatie zawadi. Na zawadi yenyewe ndio hii. Kumbe sasa mama hapa Goa ndiko zile mabago zenye na ambazo Priya alikuwa yuwazitamani waka zinauzwa. Na anti ako nazo, alimpatia kama zawadi. Shika hizi uvae, wacha wanyina kuziangalia. Hii kawaigei huku. Hey, hata ili niolewe huku wewe. Kama hizi bago ziko, akakumbuka ndiye aliona pale basi kumbe kwa ile advert ya size 8. Na akapigia mamake kumfahamisha nataka bago kama hizi. Sasa auntie ndiye amempatia.
ये साड़ी देखो कैसी है, ये अच्छी लगी तुम्हें?
Ziko sawa? Haki zimenipendeza. Nyumba yangu leo kaika goko eko. Sasa kija nataka kwenda kwa ile nyumba ya yule binti ataolewa hapa, amekubali kuolewa hata kama hajaambiwa aolewe. Imagine.
Jaya aunty
Hey, auntie yake ya Mungu, wewe ni mzuri auntie lo. Auntie lo wewe ni mzuri.
He loves me so much.
Haki, nimezipenda na ninakupenda zaidi auntie ile. Auntie ile wewe ni mzuri. Haki.
इसे मिलने के लिए आ गए। How sweet.
Ah, sweet. Ah, hata nguo ndizo hizi utavaa sari leo. Hata kiko pale basi kumbe kung'ara zile pale basi kumbe babangu akaona ndio hivyo. Niko mbele. Ah, patiwa pale basi kumbe nguo za kimila. Cheki. Akavalishwa sari na kadhalika. Cheki sasa pale basi kumbe kuangalia venye amematch. Ah, akaona sasa amekuwa mrembo. Angena nyumba yothaka. Aje kwa antine shosho no ũrĩa mu emiji mijire. Kaba gũkũ. Unaona anti ni shosh lakini pale pia anaonekana ni minji minji jogo jogo. Hata heri huku jamaa naye anaboga pale na anko. Na yeye amepatiwa suti. Ah, yeah. Oh, wacha jamaa angalie. Akaona dem lakini akajifanya hajamuona. Ako wapi chali yangu? Wacha aone urembo uko na udem. Wala sijakuona, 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 sijakuona. Anaangalia wapi? Mkonyonyo. Cheki. Anaangalia kitovu lakini anajifanya hajamuona dem. Inga. Sasa kike ndiye alimuona jamaa. Kai kumbe uko hapo. Niko hapa, niko hapa. Ni wewe huko unaniona. Niko hapa. Niko hapa hapa. Wa. Eh? Silikuwa unasema kwetu si kuzuri. Niko suri, niko suri, niko suri. Umekuona aje? Hiyo kuko sawa. Mbona unalia? Yaani umefurahia mpaka unalia. Kumbe kike analia, analia pale basi kumbe moshi. Unajua na mtu analia machozi ya nyeusi. Mtu analia machozi nyeusi. Jamaa akasema hii machozi nitaipaka wapi yake ya nani? Hii machozi sio hapa kwa shavu, hapana. Nitaipaka wapi? Lakini nataka aguze pahali napenda.
Panampendeza zaidi ndio anataka aguze, sio sura. Anapendezwa na wapi? Ukaisi hips, higo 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 ndio zinampendeza. Ai, kadirari la bilo. How can I rira bilos? Urarira bilo ni wendo kidogo.
तुम्हारी यहाँ पर सबसे
Sasa demo pale jioni yake ilibaki ni amwambie jamaa, kulingana na venye iko, uliambia anti tumeoana. Sasa labda tuende kwetu kama tumeoana. Oh! Niĩ ndaugire ndikahikania, hikanie ngue. Oh! Siwezi oa, nioe nikufe.
अरे खातिरदारी में कोई खास फर्क नहीं पड़ा है यहाँ पर।
Siwezi kubali.
मैं
Sasa venye iko familia yako inajua tunapendana. Na anti akikuja aseme ulioa, ukose bibi, utaambia mamako bibi yako ako wapi? Haya, sasa kuna shida, lazima unioe. Hii ni ndo na mudu, nimepata mudu. Nimepata mtu. Wabe wabe, ona zile bangili nimepewa. Hizi sirudishi. Ndoiye. Tiko ya niko ya hilo.
नहीं, तुम्हें एक अंदर की Jaya आंटी ने
Nikupewa nilipewa. Kwa hivyo sio kuiba naiba. Sasa iko hivi, mtu wangu, kama unataka pale basi kumbe story idumu, idumu. Ni ndirenda mundu, mimi sitaki mtu. Hata mimi nioe. Nani? Mimi nioe. Uongo. Tafadhali. Niko na kazini yangu anaitwa Gikonyo, anaweza kuoa. Niye ika tokera, tokera. Hebu rudisha anti hizo bangili zake. Nini wewe ndio uliambia anti yako unanipenda? Alafu hapo umeanza kuleta fujo. Sawa basi utanilipa malipo ya hiyo nimeact kama bibi yako. Ati ngũrĩhe. Oh! Ukakathigara. Kidogo hivi Kiki akasikia sauti ya mawimbi. Akajua hapa ni karibu na bahari. Hiyo ni town. Hebu kwanza kuja unipeleke kwa bahari. We, niko na fagi. Kumbe sasa alikuwa naye anamuita jamaa wakakunywa KC. Cheki.
अरे Right
Nini radhi? Mimi siendi. Anko na ndio huyo amekuja bio bio. Mwanake, Joy nitokunurire, tukambirite ngoma. Kuja. Pombe tumefungua, kuja ukatoe pombe ngoma. Twende, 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 twende. Hatuwezi kunywa kabla hujakunywa. Tajita. Wewe mimi tuende kwa bahari. Kike sasa kaona kama hapa kuna bahari, kuna beach iko karibu na wao, ataenda. Nitaenda peke yangu kwani nafikiri ukinipeleka itakuwa. Sasa aliamua ni kuingia peke yake. Lakini kama ni kwamba hapa karibu na pahali aliingia kulikuwa na kichaka. Alafu kuna mavijana wengine pale Manotorious, unataka ni usiku, wenye walikuwanga pale basi kubwa wanakuja kuenjoy usiku usiku area zenyewe hizi. Tazama mambo mtazamaji. Na kiki hajui ndio hawa. Wanne kiujumla ndugu brother mpenzi pale basi kumbe mpenzi mtazamaji. Atizama. Wah! Nduthi ye! Nduthi tiarala. Kiki naye ndiye huyu. Hewa safi ye. Hewa safi tiarara. Kidogo pale anasema tiarara, asiwe na habari. Alimuhengesha mmoja kati ya wale magaidi. Yukaguirie kaba. Unaniangusha. Unawezaje niangusha? Ah, tiga. Nikifaulu. Wamenya atia? Mbona unaniambia ati nimekuangusha? Wewe ndio ulikuwa unataka kunigonga. Wacha pale basi kumbe sasa msenzi aone figa. Okaishi. Msenzi akaona pale hane kwigangara kwigangara. Mwigangara mwigangara. Wase! Mwigangara mwigangara. Haya, sasa wase manze pale basi kumbe ni kumdadia kike. Wase ni kumdadia kike wakamuingiza kichakani haraka haraka twigangare. Woi, waliamua kumnajisi. Cheki. Ah, wacha kwanza Faru ndiye anataka. Ah, wacha kike aone sasa Faru amekuja pale basi kumbe mbele yake. Akafungua belt, akajua mimi nahudumiwa ile mbaya. Cheki Faru. Inda. Ah, jira biega Jesse, jira nyita yoguo. Nyita oguo nĩngũmwĩra. Walimshika kike. Lakini kabla Faru afanye chochote, aligongwa mwaturo. Cheki Faru. Mapelele mapelele. Niki Faru. Faru ati nĩ aringĩka. Wase akwaga ameona Faru. Faru aringĩka nĩkĩ? Nĩ ũrugarĩ. Kũ? Kaka ni mwatoro. Faru ni mwatoro amegongwa. Maskini. Faru kumbe ni mwatoro amegongwa. Maskini wa Mungu Faru ni mwatoro akagongwa. Rahul manzi yangu kamwena ngoma. Mutumia. Mzuri. Aya, sasa umekubali mimi ni bwanako eh? Sasa ndio umekubali. Kulingana na ndona tungata uma una na kiasi yole kaba we.
Kai kafa wewe, hata heri wewe kuliko na venye nimeona hawa wasee wanne. Kafa wewe mmoja. Wapi? Na ukaiba. Ukoibaga ki?
उसने हमारे साथ
Kidogo hivi. Cheki wase. Sasa nikamuonyesha kamnywesa tu. Anko alimchukua pale, auntie alimchukua pale basi kumbe kademu. Anko, wewe kunywa nini unakunywa anko? Hii fobe. Sio fobe. Hii fobe mimi sipendagi lakini nakunywa tu. Kama hutaki fobe wacha wazee wakunywe. Wachana nayo. Nenyuaga. Sawa ndukinyue. Ah, ndĩrona wa Munyota. Kumbe jamani wa Munyota alikuwa anajifanya mbele ya anko. Ni atoninderia. Nĩkwenda kangĩ. Ndaigania. Na ni venye imeisha. Tiga ũtangĩnyuĩra ngirathi citũ nĩ ũngĩanyua. Isipokuwa hapana anko. Ndinyuaga macokio. Eke.
पक्का promise.
Sasa anko ama pale basi kumbe kuzo wakasikilizana na jamaa. Mimi nimeoa, wewe ndio umeoa. Kuanzia wale tunaacha mabibi zetu mpaka wa kado. Mfango wa kado, wacha bro kusikia vile. Oh, dige miji miji ngae. Haisuru. Kike naye sasa kwa room yake, chua lazima wapatiwe room moja sababu jamaa alisema pale basi kumbe huyu ni mpenzi wake, ni mbibie. Si mpenzi, bibi. Mutumia. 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 Unanifanya nini? Kukuamsha. Mbona unaniamsha? Usiwe ni bibi yangu. Bibi ya nani? Si yangu. Ha, saa fanya venye pale bisi bibi huwaga anafanyiwa. Sijaoga, twende ukanioshe. Oh. Si wewe. Ni dhambi mundu mugima. Bagi. Jamaa akasema pale wa sasa venye alimuokolea kike na wale wasema wangemsababishia, anataka venye walikuwa wanataka kumfanyia amfanyie kike. Kike alisema zi. Mimi nimeokoka. Kaya tikonoka. Akaanguka. Na akazirai cheki, ati amezirai. We Rahul.
Rahul,
Rahul. Tokire. Kani rugari. Kuangalia akona kajeraha aina. Akafikiria haka ndiko kamefanya jamaa pale basi kumbe aweze kuzirai. Na akata moringeke kawe mwana atia. Haya. Sasa kike ilibaki ni amtibu jamaa. Asubuhi yake ndio atakuja kumwamsha. Jua kike anajitayarisha ndio aendeleze safari. Wafike upande wa Delhi. Rahul, amka tutachelewa na aeroplane. Tugutigwo ni ndege. Akaitia kũnjũkĩria makai mathi mami. Oh. Ngai nĩ kĩrĩu mami. Wewe amka tutaachwa na aeroplane. Tumesema aje? Plane itaenda. Iniodha kama yaka okaishi. Dhuya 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 dhuya. Ndio hiyo kupe kupe. Sasa unashindwa kike anaweza kuwa na kupe, yeye ni ng'ombe.
तुम्हें
Akiwe ni mrembo.
सुंदर
Ni wenye tu wanaume hawaonagi. Unafikiria ni wangapi wameniambia hivyo? Si wewe peke yako, amka. Amka uoge. Getha badakua. We amuka. Amuka uoge. Tutaachwa na plane mwathani. Ndikiriganirwo nĩtũgũthiaga kũrĩa gĩtite.
यार हो जाता हूँ।
Aeroplane itaenda.
इतनी जल्दी
Ikienda tutaenda na gari. Gari gani? Ya kuzo yangu. Ifike Gitite.
आते हैं ना,
Wacha ujinga, tuende na aeroplane ndio tupate nafasi ya kuongea.
इतना
Venye utakuwa busy, sitakuwa busy, tutakuwa tunaongea. Tuko para dereva. Tutakoboa dereva.
Quick.
Yani re. Nikugua wanai. Kiki akaona isuru. Na ni thaa 6. Jamaa kwenda kuangalia saa mkono sasa, kumbe alikuwa na jeraha umefungwa. Yaani unyendete ũguo nĩ gwĩturĩtue ii. Ni kujifanya unajifanya. Wapi napendwa? Sana dai anapendwa. Lakini sio habari mwenye anampenda ni chizi cheki. Sasa aliandika barua akamwandikia auntie. Akamfahamisha yeye si bibi yake jamani, marafiki tu. Na akamrudishia zile bago zake. Auntie alikuja kuwazidikisha cheki. Wanaenda, auntie amekuja kuwazidikisha.
महीने के लिए आना, ये आना है तुम आ जाना, हम दोनों मिलकर पूरा गोवा घूमेंगे। Okay bye bye. Hello hello hello,
Niki. Nini mbaya? Unataka kwenda haraka hivyo? Huyu demu manzi si yako ya bibi yangu. Nilijua. Wacha nikwambie, huyu demu asikuache na wale mwone bodhi uwe namba yako. Mimi mwenyewe nitakupigia bodhi. Kama utashindwa uniambie.
और
Tafadhali tafadhali, hiyo kitu ni mzuri. Hiyo ndio matirio yako.
जरा
Hebu leta hizi burungo. Akikubali kuingia kwa box, hizi bago nilikuwa nimempatia, lakini usimwambie umpatie.
Sawa? Ndio auntie. Mwah. Usalimie mamako, nitamsalimia sana. Ndio nakupenda auntie. Kwa heri. Sasa niweze kuelekea pale basi kumbe sasa kwa airport. Waelekea kwa airport manze pale basi kumbe ndio safari yako. Cheki jamaa. Tuthiaga Koinange kugura migunda ĩtarĩ title. By the way, Jose Gatutura amenunua ama pale ametoa ngoma ingine inaitwa Haha Nĩ Gũcina. Jose Gatutura ametoa ngoma ingine brand new inaitwa Haha Nĩ Gũte. Kwa hivyo unaweza tafutana nayo Jose Dush Dush.
मैं ना कहूँ।
Hebu ngoja kwanza nakupatia surprise. Ah, nĩ gũte. Ha ha rĩ, nĩ gũte. Kidogo hivi.
अरे
Jamaa badala waelekea kwa airport. Ha? Huko ni wapi? Alimleta Kike kwa beach. Jua jana usiku alikataa kumleta. Hatiri kulipwo ũrarĩpwo. Iwĩrorere wega rĩu. Nginya thaa 6 ikinye. Saa ni saa 4. Kaisema ukweli. Mzi wewe ni mtiangala. Wape wape nitaogelea na maji ya chumvi. Mwah. Ayai. Haki wewe ni mzuri. Kwa aeroplane sasa. Check dem. Jamani alikuwa wa kwanza. Shika vitu zako, pochi na simu. Aha. Rĩu ndũngĩraga gũikarĩra, wandina kũhurĩra na gũkorwo ũtĩnĩkĩte gathia. Ha? Ni nini? Hapana. Eh? Na Ngai ũkaga ũũ, Mungu aka anakuja hivi. Ngai ũkaga ũũ. Kike sasa anataka kumlalia jamaa lakini anashindwa. Ndaga mikomere kugua hata. Mademu na nyinyi mwachage ujinga sometimes. Akamguza jamaa. Jamani anasikia vivi na kiroho kingine kinaitagwa Roho Mtakatifu. Ni wahutia eh. Na ni wahutia eh, nihakikishe eh ndiraigua. Sisikii. Sasa Doma walifika nyumbani. Walifika pale, safari ikaisha. Maskini wa Mungu sasa. Kila mtu anachukua bagiko zake, jamaa taji namsaidia kije kuchukua yake. Thank you, thank you. Enyewe hapo umenisaidia babarai. Ningetaka tukue marafiki lakini sasa unaona kwenyu ni kwali, kwetu ni buto. Anywa ni bali. Kana ulikaa kwa thinde. Ndakuwa nakuja. Lakini kabla tuachane tunaweza zunguka zunguka. No tuthiũrũka thiũrũke.
अगर साथ में होती।
Ama kwanza tuende kwali, alafu nitakupeleka kwa thinde. Ah, hiyo ni baya. Nakuona, nakuonea 18. Hapana, naweza kupeleka. Huko tuko home. Na jamaa Kiki akaona hapana. Oyo, kulingana na venye alianza kusema mimi ni bibi yake, anaweza kwenda tuende kwao tena aseme nini ni bibi. Na tukiwa kwao hakuna kitu naweza kataa. Kwa auntie at least nilikataa, kwao siwezi kataa. Hii jamani kuenjoy. Ana enjoy Kiki akienda, lakini ana enjoy akienda. Wewe Priya ngoja. Kumbe alikuwa anajua alikuwa amembaia zawadi. So alikuwa anataka kumpea. Alikuwa anangoja tu aende ndio aone figa, alafu sasa amuite Kike. Cheki. Ndĩ mũndũ mwega ni mwega. Obviously unajua kitu mzuri ni mzuri. Sasa kulingana na venye iko, nimepitia boda. Nikapatana na Maina. Maina nikamwambia akuchagulie ile juice mzuri sana ndio hii. Hii ukifika nyumbani ufungue kabla ulale ukunywe sip. Unikumbuke ndio uniombee. Hata mimi nisikufe haraka kabla tuone. Ha, muone na nani ngoma? Kumbe chenye alikuwa amemletea sio juice, ni jacket yake jamaa. Juzi hiki alikuwa ameiba kofia. Sasa jamaa alikuwa anampatia jacket ya ibe. Jacket kubwa kushinda kofia. Hey, Tegathi. Priya.
Priya,
Priya. Ah, inaona rĩu wa mũcoki. Goka gũthũkĩria. Priya, kumtafuta Priya hakumuona. Priya already amejificha na ameenda. Priya. Ala? Priya. Kamtafuta, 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 kumtafuta na kumtafuta lakini hakumuona. Kamtafuta, kumtafuta na kumtafuta. Mamake jamaa ndiye alikuwa amemkujia jamaa kwa airport wakiwa na sister yake. Na unakumbuka sister yake chali yetu ndiye alikuwa pale basi Shiva iwamtaka lakini akamruka. Na kama mtazamaji umeshuhudia, Shiva ni sister yake Priya ama ni brother yake Priya. Nikiorara jamaa bado anamtafuta pale basi kumbe Priya. Sasa uniambie kama Shiva atakubali jamaa muoe Priya. Kidogo kike naye ndiye huyu alikuwa ameenda kujificha kulia kari ya magai. Ngoja kidogo nikuje. Kwenda kumwendea Priya akamuona Shiva. Akajua vizuri huyu ndanogorire. Agĩkoma ngothi atanukagĩrwo cai thikũ 3. Huyu ndiye nigonga akalala hosi alikuwa anatafuniwa chai. Siku 3. Wacha jamaa aone hivi.
Ndigũkĩenda, ndigũkĩenda. Kike bado ni kama ana feel chali yake kwa karibu. Sister yake ndiye alijua tu. Kai. Ũtua wahakulite. Si ni yeye. Kwani alirudi fomu? Ena kihiki. Jamaa akadai hapana, huyo ni Priya na ni manzi yangu, ni sister yake. Ile pete pale basi kumbe iko hapa. Na sister aliweza kudai pale basi kumbe hii nimeivisha tu jamaa kwa yani kuonyesha wachane na Priya. Wachane na yeye. Kama ni manzi ama ni sister yake pale basi kumbe Shiva, wachana na yeye.
मानेगा
Lakini jamaa alidai lazima nitamuendea. Na sitamuendea kike kwanza, nitamuendea sister yake ama brother yake. Nasikia kunyora. Tafadhali.
तुझे जितना चाहती हूँ, प्रिया भी शिवा को उतना ही चाहती होगी, शायद मुझसे ज्यादा ही चाहती होगी। तुझे अगर कोई मुझसे जुदा करे तो मुझे बहुत दुख होगा, तो वैसे प्रिया भी दुखी होगी अगर कोई उसे उसके भाई से अलग करे। जरा इस बात को समझो।
ए शिवा,
हाय राज, मुझे राज से कुछ बात करनी है, तब तक तुम शॉपिंग करो।
हाय।
और हाँ, वो याद से ले लेना, समझ गए ना?
हाय
हाय राज।
इतना लेट क्यों हो गया?
हाँ यार, वाइफ के साथ शॉपिंग पे निकला हूँ तो लेट तो होगा ही ना।
अच्छा बाबा, क्या लेगा?
Coffee.
Excuse me, दो कॉफी।
और कैसा तू?
तू सुना, अंकल अभी नाराज है?
हाँ यार, कैसे मनाऊं उन्हें?
देख यहाँ कौन है, ठीक तेरे पीछे। देख, जो कुछ भी हुआ बहुत पहले हुआ था, तो इसे भूल जा। तुम दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी और कुछ नहीं। हाँ तेरे की वो यहीं आ रहा है।
हो सकता है कॉफी पीने आया हूँ।
नहीं यार, तेरी तरफ ही आ रहा है। हाय शिवा, मैंने सुना तुम्हारी शादी हो गई, congrats.
Thanks. और आज काम धंधा कैसा है?
हाय।
शॉपिंग करने के लिए आया?
नहीं नहीं, तुमसे मिलने आया हूं। तुम्हारी प्रिया नाम की एक बहन है ना, मैं उसे बहुत चाहता हूँ। हे कूल कूल, भड़को मत यार, वो भी किसी को चाहती है and she is crazy about him. या लेकिन मैं तुम्हारी तरह उसे टॉर्चर नहीं करूंगा। मैं उससे सच्चा प्यार करता हूँ, दुआ करता हूँ वो भी मेरे प्यार को समझे। बस तुम्हें यही बताने के लिए यहाँ आया था। उम्मीद करता हूँ तुम समझ गए। ओके, प्रिया से कहना हाय बोला। Bye, take care.
भैया, इतनी जल्दी आ गए? ये क्या, मेरे लिए कुछ लाए नहीं?
प्रिया तो किसी से प्यार करती है?
हाँ मैं वो,
मुझे पता वो कौन है।
आज आपको अचानक क्या हो गया है?
कुछ हुआ नहीं है तो जब से यहां आई है खोई खोई सी लग रही है। मुझे पता क्या बात है। मैं तेरा भाई हूं, तूने आज तक जो भी मांगा मैंने मना नहीं किया, इसलिए बता कि बात क्या है।
Iza iza. Safi kabisa, ni aje mambo. Shiva kwa cheki pale basi kumbe yeye na sister yake wanapendana ile mbaya.
मुझे
Safi. Na ukweli ni kwamba ati ni kwamba pale jamaa alimwendea Shiva na akamwambia kuna boy fulani ambaye wanapendana na sister yake. Uliona? Ambamo pale basi kumbe sasa
वो खानदानी
Rahul akimwendea Shiva na akamfahamisha kuna sister yake ama pale vi kama ako na sister wanapendana na jamaa fulani na jina Rahul.
नहीं,
Lakini Rahul hakuweza kujitambulisha jina na Shiva hajui yule jamaa anaitwa nani. So alimwambia sister yake wana jamaa fulani na jina Rahul. Naye sister ama pale Rahul ama Shiva akaja akamuuliza atakuna jamaa mmoja anaitwa Shiva ama Rahul. Ndio. Haki ya Mungu huyo jamaa ndiye atakuoa. Mimi naogojaga tu niambie kuna jamaa mnapendana. Ni jamaa mzuri. Kwanza ni tajiri kutuliko. Ayai.
से घबरा
Haya, Shiva kadai sasa nitatengeneza hiyo harusi haraka haraka. Je, mimi ndiye bwana nyumba. Je, baba yao alitoroka. Baba yao hayuko. Ni huyo lazima mtaoana. Huyo mtaoana. Hata kama anakaa aje. Mtaoana.
उसका
Sasa mwenzetu naye ndiye kuna sister yake. Anashindwa sasa kataumanaje. Na alimwambia Shiva story. Akaamua kumpigia, yani pale hivi Shiva naye akaamua kumpigia Rahul. Jua mwenzetu alimpatia namba. Amesave.
लगता है वही है।
Ayu naye ni nani? Tabonyite walie.
Haya.
Okay.
Okay. Leo ni kuiuturura. Eh?
ए शिवा,
Ah, sasa Siva. Kwani sauti inaongea aje? Huyu ndiye anataka kuoa sister yangu. Na niĩ njĩtagwo Rahul. Na ni Rahul na umani. Na hata kama unataka kuzuilia tuone na sister yako, hiyo lazima tutaoana. Jamaa kadai hapana. Mimi nilikuwa nakupigia kuambia ukuje nikuone, tuongee venye tutatayarisha harusi. Umoe sister yangu. Oh! Bugi kiu iliyokuwa tene. Urenda kuracirira mboco kana waru.
भाई
Turacie naki? Gũkũ gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ. Ithuĩ nĩ wakulima. Oh, nyinyi ni wakulima na ithuĩ tũikaraga Nairobi. Gũtirĩ kĩndũ tangĩracia nakĩo. Thĩna no rũkũri.
हमारे बारे में बताया ये क्या phone
Hakuna kitu nimekataa. So ufanye hivi, ofisi yangu
5 मिनट बात कर सकते हैं?
बिल्कुल नहीं।
iko pale basi kumbe sasa Ruthuri. Ruthuri. Oh, Ruthuri. Oh, ni Ruthuri. Sawa. Iko hivi, unipate hapo kwa ofisi nikuone, tujuane, ndio after tujue venye utamuoa sistangu. Wapi sistangu ataolewa? Ni nini? Yaani unataka kusema utamuoa sistake Shiva? Ndio ine nie, hajui ni mimi. Sasa Shiva ofisini mwake ni wasiwasi. Sasa huyo jamaa atakuja akiwa aje? Mwanaume naye aliingia kwa dika aende kwake Shiva. Wapi? Ah, sistangu anaolewa. Sasa assistant wake Shiva ndio alimuuliza, sister, pale hivi Shiva, mbona uko na tension vile? Jamaa naye anafikiria.
प्रिया का मंगेतर आ रहा है ना?
Priya anaolewa, bwanake ndiye anakuja tuonane. Haya, sema ukweli. Sasa kajamaa niweze kumsaidia pale basi kumbe Shiva. Kidogo wafanyakazi nao ndio hawa. Mnene. Niyo saini agreement ila tũrĩiguithania ya mũcara. Igwe ngoma nacio kũngia. No mbia mũrenda. Sasa huyu hakuna kitu hawezi fanya. Agreement ni kuisaini haraka haraka na alikuwa amesema hata saini. Itai ndamũngĩra o mũndũ ngiri 50. Kidogo mlangoni kukabishwa. No. Mubehave vizuri. Mubehave vizuri. Hana atia. We sawa. Kufungua mlango kumbe ni Rukungu. Wewe ni nani? Kumbe Rahul amemlipa Rukungu akuja aseme yeye ndiye Rahul.
आप मेरा ही इंतजार कर रहे थे।
Ni mimi tukaongea na yeye.
आप कौन?
Wewe ni nani?
Rahul.
Rahul. Wewe ndiye Rahul. Kwani kuna shida? Mimi tu okay sawa, kuja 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 karibu karibu karibu. Enyewe niliahidi sistangu hata kama uko aje mtaoana. Haya. Cheki. Rukoko ndiye anamuoa pale maskumi ati sister yake nani? Wachuka kujitia tabani. Ngota tena. Ngeithi ndagio.
हुआ कि
Manze mbona hiyo ofisi imechapa hivi? Sasa jamaa kaniambia kakifika huko kajigambe ati ni kasonko. Onake nowe mwaniki ũrĩa ndĩraigua etagwo gacũcũ. Niwe niwe niwe. Mimi ni gaco mwaniki gacũcũ. Ngota nĩguo nĩguo niwe mwaniki gacũcũ. Aizuru.
ऐसा आप दिखने में तो
Wa. Sasa Rokoko sasa niweze kujiganithia.
इसका
Eganithia rĩu ndio pale basi kumbe Shiva aone kweli mwenye unaona anaitagwo mũthũkũ mũhũk. Hey. Huku ndio naona. Huyu ndio mtoto wangu. Pia ta ngoma.
बिना पसंद।
Ah.
हाँ तो चलो
Na, wacha niende. Mimi ni mtu wa biashara mingi. Kwanza lazima tujuane zaidi. Wewe muhĩrĩga ũrĩkũ? Wa Nganangũ. Muhĩrĩga wa Nganangũ. Muhĩrĩga wa Nganangũ. Sasa chaki ka assistant. Yeye mwenyewe pale Rokoko akisema ndiye anafikisha ripoti. Mbari yanyu. Mbari ya Mbiro. Kana mbari ya Gĩko. Niki? Eh? Na unafanya kazi gani? Niko na kampuni. Kampuni inatengenezaga nini? Niguo agathukia. Gathukia. Wa keki. Enyewe kampuni yenyewe tindajitie nilinunua juzi. Thutha wa kwĩra mwathani andathime. Arandathima we. Thaa ici nĩ kuongerera arongerera no ũkindĩra arakindĩra. Kambuni yakwa rĩu hivyo hivyo. Na sasa hii pesa zinamwagika huko kama mvua. Niĩ ngĩthiĩ na kĩoro ndugagĩrwo tissue. Tissue yakwa nĩ noti cia ngiri ikanyitithania ikohwo wega. Niĩ no gũtarũra. Mũndũ nĩ mũtongu. Cheki ka assistant. Haya, we ndĩraigua kwa nyũmba irame maciringi makuburi ti maciringi mang'ori mang'ori. Eh?
चला
Mbeca nini emĩte nĩ 20. Mbeca ĩrĩa ĩracũnĩria hau tũkona ti njega. Andĩka kajamaa kuangalia pen hana. Ndikiaga ndikiaga. Eh?
क्या करो
Tiga gũtinda ũkĩandĩka. Ĩka ithabu. Kidogo simu ikikorogwo. Kumbe Shiva ni gaidi. Angalia nĩarega kũrĩha mbia. Mũtikĩmũite. Mũragei. Ati Wache kuku kusikia ati Wang'ai auawe. Akashindwa kwani kandomiru kwa gaidi. Oragwo. Ni tuona ndeherwo mutwe. Reke njuge ho rĩ. Atĩ ugire ũrutaga wĩra wa kambuni ĩrĩkũ? Tũthondekaga njũgũ karanga twĩna kahora. Nĩngwendaga kwĩganithia mũno ndona hena gĩkuũ. Marugaga njũgũ karanga. Ah, tutamfanyia akuwe na supermarket ya njũgũ karanga. Usijali. Wewe ndio urata. Rahul, mbona unaangalia huko? Nĩ kũriganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake. Andũ mariganagĩrwo, itonga nĩ iriganagĩrwo rĩmwe. Sasa nikuulize, hii kampuni yenu ya njugu karanga inaitagwo aje? Kai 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 kai. Kampuni jina. Augire ĩtagwo Gathukia. Labda alibadilisha jina after kuninunua. Mimi inaitwa aje? Kahora. Kahora njugu karanga. Kahora njugu karanga. Ukaruga na rugio. Kahora rugio njugu karanga. Kahora rugio njugu. Wewe hata kumwambia. Unajua akisikia hiyo jina si mzuri atanirukia tena. Atasema ni wewe. Kahora rugio njugu karanga. Hivyo ndio inaitwa. Kahora rugio njugu karanga. Okay, sawa. Haina shida. Sasa itabaki tupatane na wazazi, tupange harusi. Jehova nyuma yako kawaga zile nyate. Unataka kahawa ama pombe? Kahawa maji. Jamaa kadaia kohe na ka KC niko kega hakuhu. Ndiye ni ka KC niko kega. KC ndio mzuri ndio wa connection.
शादी की बाकी बातें पिताजी तय करें और सारी तैयारियां मैं कर लूं।
चलेगा।
Manze usi mimi nitakuwa brother yako in law, brother in law. Unako wewe brother in law ule. Uokoke. Mimi nimeokoka, napenda Yesu. Hata napenda sana nikuvute kwa Yesu. Uache kunyoga watu na kuua na kuletewa kichwa. Anaijua waku yoka yoka akanyino kialegua. Wacha niende home.
पसंद आएगा
Ah, asante sana brother. Lakini uokoke, uokoke. Uokoke. Haki yangu, ni haki yangu, haki ya Ngai. Uokoke. Kidogo hivi, kumbe jamaa naye alimtuma Rukongo kwake Shiva, naye akakuja kumkujia kike. Kike alistuka. Kai. We. Kwani umejua kwetu? Nimejua kwenu. Kiaje? Kimajiki. Hai, hiyo sio majiki. Wewe no kawina roho waku ta mũrimũ wa ũtukũ. Nani amekuambia karibu? Ni mimi. Unataka niite askari? Hapana. Unataka niite brother? Hapana. Unataka niite madhe? Ah ah. Unataka niite chali yangu ya kitabu? Ah ah. Unataka kunirape? Ah ah. Unataka nikuite darling? Niambie tu kweli kama unataka nikuite darling. Hiyo nitakuita. Wacha niseme, sijakuja sababu ya uite hizo zote. Nimekuja kukuletea hizi. Nini? Zile bango ambazo zilikuwa ni za sister yake chali yetu kutoka upande wa Goa. Ayai. Leta mikono. Leta wake. Chizi. Kabiswa. Wa. Kiki kuona zile bango na ni burungo za bei na mwanaume pia ni wa bei. Sasa nilikuwa nimekuja kusema I'm sorry.
I'm so sorry.
I'm so sorry. Kwa nini? Wacha ujinga. Tiga wana. Sasa kimeanza tena na kio venye kilikuwa kimefura. Mademu unakuwa na ujinga. Unafuria mtu ukimkaribisha manyumbani lakini sometimes ai, wacha naye, wachageni maliko. Sasa kike alikuwa anafanya mtihani, jamani alimkujia. Cheki. Na ameogoja brother yake ndiye anamkujia. Kuja kuangalia brother yake hayuko. Ha, jamani huyu. Hai! Hai! Yaani amkujia pale baskeli. Kidogo simu ikakoroga. Brother yake akamwambia, "Woi sister. Biashara imenishika, ndathi gutwara meloni na haha mbuci. So sitakukujia. Mtihani iko aje?" Kikasema iko poa. No, sita make kuja kwa college kuja kukujia. So itabaki upande Duthi, Njoroge Masangi hayuko.
ना?
Kwani Shiva ako hapa ama Rahul ako hapa atanikujia. Sasa poa. Rahul manze, asante sana kwa kumwendea sister yangu. Ah, obvious unajua mimi ni wa familia yenu. Kidogo hivi kumbe mwenye alikuwa ameenda kumuona Shiva ndiye huyu. Rukungu. Shiva sasa akashindwa. Huyu ndiye aliniambia ndiye Rahul. Mwenye tunaongea na nani ni nani? Mwenye tunaongea na yeye ni nani? Wewe digidia koma. Kumbe huyu ni Njoroge Masangi. Yaani unue Njoroge. Rahul sasa ni nani? Shiva akataka kujua ni nani ambaye sasa wameongea na yeye. Kama huyu siye mwenye pale basi kumbe kama sio Rahul. Kidogo jamani Alimpatia story sister yake pale, yani Shiva yote. Akamwambia venye alifanyia brother yake. Hatuwezi pendana. Niligoka brother yako, nindamuhakorire. Oh! Niki mutumia atagwatagia? Si ujinga. Shiva ako na bibi kwa miaka 10 hajaizaa. Sasa sister anafikiria ndio bibi yake huwaga hapati mtoto. Jamaa alimgonga na kibol kwa sehemu ya serikali. Yaani factory ya uzazi ikagongwo. Mimi siwezi kuoa. Tutigikorwo hamwe. Sasa kiki alishindwa. Niĩ kũgotha mũndũ wothe na andũ ake na niĩ ngũgothe. Si wacha hata mimi nikugonge. Lakini kugonga mtu hapo si baya. Kama alikuwa anafanya tabia baya, lazima agongwe. Wewe, I was kidding.
तुम रो क्यों रही हो?
I was kidding, sikuwa serious. Mbona unataka kulia? Ni ulimonyi naguo. Wewe toka. Unaniambia huwezi nioa. Na wewe ndio kitheremende ya mine. Wewe ndio lollipop. Ni lollipop? Haya, basi twende basi ukaninyoe. Wewe sitaki kula lollipop sahi. Kidogo hivi. Naye Shiva ndiye huyu. Anamtafuta sister yake. Anataka kujua huyu Rahul mwenye wameongea na yeye ni nani? Kama sio yule pale Njoroge Masangi. Kama sio Rukungu, Rahul ni nani? Kidogo akaona mgongo. Hey. Hena icharike na ng'ong'o nene. Torea wa Resco. Unajua kama unajua Resco, Rosco anakuwa na mgongo kubwa lakini wewe hana. Resco zinaziragwa. Suruali zinamkataa. Kidogo walionana sura kwa sura. Rahul akajua huyu ono ahakoririo huyu. This is the one who hakorad me. Sasa ikabaki Rahul niweze kuja biobio nia ili kumgonga Jalet, akamfungia njia. Jamaa naye akarudi Marivas. Na Rahul hataki venye wataorana na mwenzetu. Ama pale Shiva hataki venye wataorana na Shiva, na pale vina Rahul. Kike naye kuona pale sasa imekuwa ni njia ama pale ni story ya kukimbishana, akaanza kuenjoy. Ojei, ushaitaka kuwa na demu mjinga kama huyu? Unatoa rwabio na brother yake na ako na paga na unafurahia. Cheki. Sasa ikabaki pale Thika Highway. We, tengera tengera. Hiyo yako nyuma. Sasa kike ana enjoy. Kipia. Wabe wabe. Sasa kike huwaga anajiangalia pale basi bio za Safari Rally. Huwaga anajiangalia pale basi kumbe bio za Cooperative Safari Rally. Brother, harakisha. Na wewe ukipie.
पता है?
Mimi napendaga hivi. Hata napendaga gari ikienda na speed ya sobiri wapi. Imagine pale hii ndio favorite bio yangu. Si wewe ukuwe Jepchimo. Hapana, mimi napendaga magari. Sitaki kuwa Jeptumo. Cheki. Sasa jamaa na hepa, demo na enjoy. Wewe acha ujinga unanikelelekea. Aya, sema ni uoga uko nao. Kama una umuogopi brother yangu, mbona usisimame? Simama. Huwezi simama. Basi toroka. Toroka basi. Natoroka, lakini ikifika na hapa chini dida, nitamgonyagonya brother yako. Hakuna dida na hapa. Tumia burale. Sasa jamaa almost aweze kumwekelea kike. Maskini. Wabe brother kamu. Naye pale basi kumbe brother anamwambia pale basi kumbe Priya, stop the car. Simamisheni gari. Nani unaambia? Ndirakoigua. We kamu. Tiga bangi. Unajitania ngue. Priya, simamisha gari. Sasa Priya ama pale basi Shiva anafikiria Priya ndiye anaendesha gari. Kidogo hivi wakapatana na gari ya Macharia la kwa kanini. Jamaa akakuja mbele. Shiva akanyuma jua. Kidogo mwanaume akapunguza speed tena. Shiva naye amekuja ile yake yote. Akakuja mbele gari. Akashindwa kwani wase wameenda aje? Macharia naye akashindwa. Mundu ako mitasu saidio. Shiva kupunguza speed, jamaa anaongeza. Ai, Shiva akashindwa kwani sister yangu ameenda na juju. Ni nini unapunguza sauti? Mpale speed. Naenda mbele. We! Macharia. Macharia amekasirika. Wacha tu. Macharia na jam ile mbaya. Sasa Macharia akaona, oh, kumbe ni kuni enjoy. Sawa, akafinya break. Kumbe wametoshana. Okaishi. Macharia ni mjanja, aliona hata huo watoto wenyewe ile giki. Kaige haha. Maskini. Kumbe sasa bahati mbaya. Ah, my favorite song. Okaishi. Hiyo kio umaga. We. Unapenda hiyo ngoma au unapenda gani?
Feel it.
Ah, kumbe unapenda bongo. Wacha ni change. Ah, ndio. Wataka kukimbia na una breki. What do you expect? We. Kwani nini? Sitaki story na ngoma zima ngoma kwanza. Brother yako kwa nyuma anataka kuniua na unanifurahia. Sitaki kuraga, kikwendete ukaishi.
या तो ये action.
Mimi nakupa. Priya, wacha ujinga.
Kumbe bro bado ako nyuma. Bro bado ako nyuma. Wenda kunyita we kimwana giki we. We kijana nikikushika hivi na hizi mikono zangu zinakuraga ukuon, utaelewa mimi ni mjinga. Wa
Rahul, Rahul,
Rahul, brother amesimama. Kumbe kidogo hivi dinga lake pale Shiva limeisha petroli. Ah, ameishiwa na mafuta, alikuwa ameweka ya so. Kiaso, tuone nduthi. Niguo ndarigwo. Wow, ni maguta mathira. Wapi? Okawanie. Kumbe kidogo hivi makosa makosa. We, ni nini? Kumbe wenzetu pia ikaisha. Na wako mbali na hawako mbali na Shiva. Kathira onako. Sasa tufanye nini? Etokue. Kai timu serious. Sikuwa nafurahia. Nilikuwa nafurahia sababu tunaenda. Saa hii ni mazishi. Sema mazishi. Rahul naye ni mjinga ama Shiva alichomoka. Kuchomoka akaona kagari kako mbele. Kitu kama pale basi kumbe sasa mita 200. Kai nitwathira. Mũndũ nĩũiguaga ni ex Mathare. Alienda Mathare akakataliwa. Ni wazimu. Unashangaa nini? Wacha kuja tuue, lakini atuue na wewe. Jamaa alichomoka. Cheki. Ni okay. Karo akanarĩo ta kĩgi. Kispedi. Ĩno nĩ jamaa ĩrĩa ĩthiaga mathiko ĩtamenyete nĩ mau. Mwanaume na yeye nyuma akafungua buti. Spana. Nigoka no. Nigota no. Alichomoa kitu hatuoni ni nini. Alichomoa kitu mtazamaji hatuoni ni nini. Shiva ni bio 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 Hamza Kibera Kenyatta Gomeno Bebwa Waraka. Wacha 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 wacha. Mwanaume akarudi pale basi kumbe soko kwa side ya yani ya tanki la dinga. Kumbe chenye ametoa ni petroli. Huyu naye ni bio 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 wabe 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 wabe. Mwanaume afanya zoezi, fanya zoezi, tizi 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 tizi. Kaiharakisha mtu wangu. Tizi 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 Shiva tizi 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 tizi. Kakibuyu atastake tutwatigaroya. Shiva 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 kuja bio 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 Shiva bio bio bio. Naroka. Okama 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 nde. Ni olimo. Kale wa goma. Sasa ni achukue simu aitishe usaidizi. Maskini wa Mungu Shiva oi. Yaani ngae toka. Hapo nikujia ngae. Yaani yeye tunaona na modosi atia. Yaani wewe ulikuwa unataka nichapwe eh? Yaani ukinipenda lazima uchapachapwe kidogo. Hiyo ndio inaitwa bagi.
अब तक तो मम्मी और पापा घर पहुंच भी गए होंगे।
हाँ तो
मेरे भैया है ना, इस दुनिया में सिर्फ एक ही इंसान से डरते हैं, मेरे पापा से। पापा उन्हें गुस्से से देख भी ले तो भीगी बिल्ली बन जाते हैं। पापा भैया से बात तक नहीं कर रहे हैं पिछले 3 साल।
Kumbe sasa pale basi hapa ndiko Priya alikoweza kujua vizuri.
अगर हम
Huyu jamaa ndiye alifanya hata babake aweze kuhepa. No atumia baba ore. Tumia. Ngingata thoguo kwa nyokwa. Mimi sio mimi, mimi nilichapa Siva. Lakini Siva ilisemekana alikuwa anamchezea sistako. Eni. Geiba. Lake modo aremwo. Kai, sasa tutafanya nini kurudisha baba? Usijali, kesho babako atakuja na wataongea na Siva na wakuwe marafiki. Leave that to me.
भी करना।
Hiyo niachie. Ndio utajua mimi ni mwanaume na kuahidi babako atakuja na waongee na Shiva. Kidogo hivi mbele yao, kumbe Shiva amekuja na magaidi. Holera. Kamwina ngoma. Hata kama nilikuwa nafanya hivi kiubeste, hata nyinyi mmekuja zaidi. Mumeuka mno mno. Cheki. Kumbe Shiva sasa alikuja kumwekelea chali yetu. Naye jamaa akajua atamfight Shiva. Mwanzo sasa amejua pale basi kumbe yeye ndiye alimfanyia vibaya Shiva. Ikiwa Shiva alikuwa amemfanyia vibaya, pia yeye alimfanyia vibaya. Nilikuchapa nichape utosheke. Niye uko ba mwari wa maitu. Uhurite koma thibitari ndanukagirwo saa thikũ ithatũ. Ni ũrimũ. Ndũrakua. We, takira hau, hau, hau. Cokia mũting'o enda.
Oi bro, tafadhali. Sasa umechapa chali yangu, si umpeleke hosi basi. Oh, mimi alinipeleka. Wakamwacha jamaa kwa barabara. Sasa Shiva ni amchukue sistake na ampeleke majumbani. Una habari jamaa kuangalia akajua vizuri amemwahidi kike pale basi kumbe kesho babake atakuja na aweze kuongea na Shiva atakuja leo. Shiva kufika hapa alipata soja anamwambia babako amekuja na amekuongoja. Kumbe babake ndiye huyu. Au ndi Shiva agerire thikũ ici nginya bangi nĩ atigire. Aliacha bangi ũrauga atĩa? Eh? Mũthuri tiga ũguo. Kiheo nĩ mũrathime. Sasa bibi naye ndiye anasema hapa ikawa Shiva sasa alitaka kujua sitaki tuweze kukosana na babangu, na huo jamaa nimechapa ndiye alifanya pale basi kumbe tukosana na babangu.
रख
Venye babangu kuja kutafuta, nataka pale basi kumbe tusikizane.
वजह से तो मैं जीने नहीं दूंगा, मौत के घाट उतार दूंगा।
Sawa. Umeshika na umeshika vizuri. Huyo jamaa ndiye tukosanisha na Buyu. Na sitaki tukosane tena na Buyu. Basi ni sawa. Na ujue huyo ndiye chali yangu nampenda. Mimi hata ukienda msikizane na Buyu, mimi msikizane na Buyu, alafu wewe uniachie chali yangu. Kama sivyo mimi nitaambia Buda venye umemfanyia chali yangu kule kwa rodi. Kai. Na babali hepa sababu nilipiga watu. Tena hepe tena amekuja tuongee. Ndio anakuja. Kaunga kali yake niko kagamba kugũta itinga. Jamaa kufika hapa akamuona babake hakuamini. Baba, wewe, mimi ndio nilikuwa nimepotea si wewe. Kuja mtoto wangu. Ni atia. Yes. Shiva hakuamini babake amerudi. Yaani rori ile kuorera nginya mathi. Urangarĩtie andũ othe.
मुझे नहीं मिली,
Kidogo jamaa naye ni mjanja, alikuja kwa kina Shiva akajiangusha kwa mlango na agitua nĩ mũkuũ. We, nĩwe ũroka gũkuĩra gwakwa. Na nĩ mũtandĩke. We, hebu itani ambulance. Sasa cheki mwenye anamtetea ampale pia anamwangalia jamaa ni Buda na pamoja pa Baskube na Priya. Ah, ni ndo ni anakera maiyaga andũ. Tumia ita ambulance.
इसलिए रहने देते हैं। एक आदमी मर इसे।
Tumpeleke hospitalini kwanza. Ndio tujue ni nani. Unacheki amegongwa serious.